TV tuko na Ashraf, mchezaji wa Azam FC. Atueleze tu kwa namna ambavyo mashindano haya kwake yamemjenga kiasi gani, vitu gani ambavyo amejifunza. Mbeleni kuna michuano ya Cambiaso. Amejiandaje pia ushindani ambao utakuja mbeleni, kwa sababu sio timu tu za Tanzania, kuna timu pia jirani ya Tanzania zitakuwepo kushiriki michuano ya Cambiaso. Ashraf, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, sio?
Safi. Ligi ya vijana imetamatika. Tueleze kwanza ilikuwa ni ligi yenye ushindani wa aina gani mpaka sasa mmepata nafasi ya tatu?
Kwanza kabisa tunashukuru TFF kwa kuweza kuleta mashindano. Ni mashindano mazuri ambayo yameweza kutusaidia sisi pamoja na wachezaji wenzangu kwa ujumla kuweza kufanya vizuri. Pia isitoshe ni fursa kwetu sisi kuweza kujiandaa. Tumejiandaa vizuri kupitia mashindano na tunazidi vita vya pita na kujiandaa kuelekea kwa mashindano ya Cambiaso. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri zaidi ya hapa ambapo tulipoweza kuishia.
Vipi kwa upande wa changamoto unazokutana nazo na uwanjani na nje ya uwanja pia umewezaje kuzikabili mpaka leo mmemaliza michuano mkiwa katika nafasi hiyo?
Changamoto ni lazima tukutane nazo sisi kama wachezaji, yani lazima ni kuna injury inatokea sometimes, saa nyingine tunatokea tu mazoezini mtu anakuwa hajasikia vibaya, lakini ni moja ya changamoto kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuweze kuzikabiliana nazo. Nashukuru benchi la ufundi kwa ujumla imeweza kutusaidia hicho kitu na hamna mtu yote ambaye mwenye injury yoyote. Kwa hiyo tunashukuru tupo vizuri kiafya na kiakili na tunaweza kuelekea kwenye mashindano ya Cambiaso tukiwa poa kabisa.
Hamkuweza kufikia zile target ambazo kama timu mlikuwa mmejiwekea, kwa maana kwamba kuwa champions, lakini mmepata nafasi hiyo ya tatu. Mnamwahidi nini kocha wenu kuelekea katika michuano mingine ambayo inaendelea kuandaliwa?
Tunamwahidi, tulishaongea ni vitu ambavyo vipo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi baina yetu sisi, kocha wetu pamoja na technical staff kwa ujumla. Kwa matarajio yetu ni kufikia malengo ambayo tuliyojiwekea. Kwa hiyo naamini siwezi kuzungumza sana nini hasa kiundani tuweza kuzungumza, lakini najua hatima ya mwisho itakapofika basi tutajua ni lengo gani ambayo sisi tuweza kuikia.
Mashabiki wameonekana wakiwa support sana kuanzia mwanzo mpaka sasa. Una lipi la kuambia?
Tunashukuru mashabiki kwa ujumla kwa kutusupport toka mwanzo mpaka hapa, wasichoke kutusupport, tuendelee kusapotiana kuweza kufikia malengo yetu ili soka letu la Kitanzania liweze kukua.
Shukrani sana.
Asante.